Iwe inaharakishwa.
Mwenyekiti wa kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa Ndindi Nyoro sasa anasema ajira kwa walimu wa sekondari msingi na mpango wa ruzuku ya mbolea hautaathiriwa na kukatwa kwa matumizi ya serikali. Nyoro anasema kwamba ingawa mswada wa fedha wa mwaka 2024 ulibatilishwa, bajeti inabidi irekebishwe ili kutoa mgao ambao ni muhimu kwa Wakenya. Aidha, Ndindi Nyoro anasema kwamba walimu 46,000 wa JSS waliokuwa kwenye kandarasi wataajiriwa. Kuhusu ruzuku ya mbolea, Nyoro anasema kwamba mbolea hiyo iliyopata ruzuku itaendelea kupatikana kote nchini, akisema kamati yake itajumuisha shilingi bilioni 10 kwa mpango huu. Akizungumza wakati wa utoaji basari kwa wanafunzi wa shule za upili na taasisi za elimu ya juu katika chuo cha kiufundi cha Kiharu.
Kitu ingine, I want to assure all our JSS interns who are still here in Wajengi, where there are also JSS interns, we will start with them. And in the budget, we must provide for their money to be confirmed on permanent and pensionable terms. We are putting 10 billion shillings for fertilizer subsidy. Na hii fertilizer tumesema ikienda mbele, sio tu ya watu wanalima mahindi, itakuwa ya wakulima wote mpaka wa kahawa, wa majani chai, wa mahindi na wa kila mtu.